Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Rose Mayemba huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa wa Njombe. Rose Mayemba ameamua kushare ujumbe wa baba yake mzazi katika mtandao wa Twitter, na nukuu hichi ambacho ame screenshot Rose Mayemba ambao ni ujumbe kutoka kwa baba yake mzazi. Nasoma ujumbe kutoka kwa baba yake mzazi na nukuu: tafadhali tafadhali sana epuka mambo ya mtandaoni kwa sasa ni hatari, hatutaki tupate madhara, tafadhali sana. Mwisho wa kunukuu ujumbe huu wa baba yake Rose Mayemba. Rose Mayemba ameamua kuambatanisha na ujumbe huu hapo kutoka baba yake. Ameandika waraka mrefu kwelikweli katika mtandao wa Twitter na nukuu hichi ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter na nukuu: kuna watu wamemfuata mzee Mayemba, yani baba yangu mzazi, wamemwambia mtoto wako asipoacha mambo ya kuandika mtandaoni tutampoteza. Baba yangu kwa uchungu, baada ya kubishana naye jana usiku, akanitumia ujumbe huo. Huyu ni mzazi, najua maumivu anayopitia, ni bahati mbaya sana namna sina namna, hii ndiyo njia niliyochagua. Nimepata taarifa kwa msamaria mwingine kadhaa kwamba polisi wananitafuta. Tafadhalini sana hii, tafadhalini sana. Nchi hii inaendeshwa kwa msingi wa katiba na sheria. Kama nina makosa niteni, nishtaki, na kama nastahili kufungwa au kunyongwa fanyeni hivyo kwa mujibu wa sheria. Msiniteke wala kunitesa wala kuniua. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter kuhusu ujumbe ambao ametumiwa kutoka kwa baba yake mzazi akisema, tafadhali tafadhali sana epuka mambo ya mtandaoni kwa sasa ni hatari, hatutaki tupate madhara, tafadhali sana. Huo ulikuwa ni ujumbe wa baba yake Rose Mayemba dhidi ya mtoto wake ambaye ni Rose Mayemba. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Rose Mayemba katika mtandao wa Twitter? Tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha ujumbe wako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Diwa KTV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.